Kennedy.
Kennedy Msonda wamemsajili, watu wamefurahi, wamemposti kila idara. Lakini tukasema haya, twendeni kwenye mechi. Alicheza dakika 20, mashabiki wakasema amecheza dakika ndogo. Lakini tukamsikia msemaji wao Ali Kamwe akasema ana mikimbio mizuri. Sasa si alivyosema vile, tukarudi kuiangalia tena, tukafanya review ya ile mechi.
Mkarudia.
Kuiangalia bwana Ali Kamwe kasema ana mikimbio mizuri. Kweli tukaiangalia. Mungu wangu, tumepiga hesabu tumeona mikimbio 6 na mnazi mmoja. Mikimbio ilikuwa 6, alafu mikimbio ile ilikuwa 6 na mnazi ulikuwa mmoja.
Statistics hizo.
Alipewa faulo pale ipo karibu ya 19 20, akapiga mnazi mmoja. Kwa hiyo ndo tulivyopata hiyo. Lakini ikaja mechi ya pili tukayapata yale aipe, mama we, mama we, anaenda mpaka nyavu ndogo. Hatuelewi kuna nini, mpira haujui aupige na kifua na kichwa, mwisho wa siku anagarauka nao nje ya safari. Kwa hiyo tumeona pale tena hakutoa ile mikimbio wala nini, kakaa kimya, anasubiria, je, huyu mtu tulomchagua ndo kama wale wenzetu kina Kambole? Maana katika timu inayoongoza kwa hasara ni hao ndugu zetu. Unaona kabisa Yakubu kawatia hasara, lakini ukija Kambole ndo usiseme. Ukija ukimwangalia nani yule mikono hivyo Makambo kama unavyojua. Yani ina maana tokea nyuma wameanza na hasara hasara, wanakuja hadi hivi sasa. Kwa hiyo kwenye timu yao ya kutafuta wachezaji kivyovyote inakuwa sio, lakini anayesajili mmoja, wewe unajua wengine wote wanaambiwa kangeni pembeni.
Sawa, hem tuambie na performance ya Sawadogo unasemaje?
Iko vizuri. Ana muda hajacheza mpira, na wao wakisema, sio sisi, na wao wakisema. Lakini tunakaa tunamwangalia, kweli anaonekana kama pumzi zake bado hajaiva kimazoezi, lakini unamuona zile kuta za njia vichochoro anavoziba, lakini unaona anavo overlap, lakini unaona anavopiga pasi maini, anapiga pasi imemfikia mtu, na anavopiga pasi huwa anaifuatilia wapi inakwenda. Mguu ule unaitwa wa dhahabu. Ukikaa watu wana Simba wote wakiangalia wanamkumbuka Mafisango mpya anakuja Simba. Kwa hiyo naamini kabisa hapa hapa kati atapata nafasi na atafanya vizuri.
Bwana, kesho kuna shughuli kubwa ya kitaifa, mkutano mkuu wa klabu ya Simba wa mwaka.
Naam.
Miongoni mwa ajenda muhimu katika mkutano huo ni suala la uchaguzi. Kampeni imeshafanyika, kila kitu kimesikika. Kwako wewe kama mwanachama wa klabu ya Simba, hapo kesho kipi ambacho kinazungumza kwenye kichwa chako kwa sasa?
Wanajua kila wana Simba wanajua tunapokwenda, unajua tulipotoka tulirushiwa paka wa uso. Kwa hiyo tunapokwenda tena hatuwezi tena kukubali yale, maana tunaangalia watu wengine, inafikia hatua hata Haji Manara anampigia mtu kampeni, unajiuliza kwa nini anampigia kampeni.
Kampigia nani makampeni ya Manara?
Ile klipu kama utaiona utaisikia, au kama hamna nikusikilizishe.
Nisikilizishe, sio kesi, tuonyeshe.
Utafurahi mwenyewe.
Haina Mzalamo una baya, tuone.
Umeona?
Lakini wakati unatafuta hiyo clip, inasemekana leo timu zote mbili kapanga kocha mmoja vikosi.
Ina maana sasa ukishaona hivyo sasa. Timu zote mbili?
Kapanga kocha mmoja tu kikosi.
Timu zote mbili. Ya timu gani na timu gani?
Yaani leo Coast na Simba kocha mmoja kapanga listi. Tutafutie clip.
Ipo wala usijali.
Ipo, na sisi tunasubiri tuondoke. Wewe ndo mwenye bando bwana.
Wanapambana kuhakikisha anashinda. Na mimi sijui anagombea na nani.
Tupe sauti, tupe sauti.
Inshallah Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya urafiki wangu mimi naye, namwombea dua ashinde uwekangu. Ana upuuzi wake.
Ngoja sasa.
Mzuri.
Ngoja, wala usijali bwana wewe.
Na hatujali, hatujali. Ila tunasubiria.
Mambo yashaanza kuwa mengi.
Wala haivi mengi.
Tatu, si ndio? 50.
Goli tunazo 50.
Ila mwenzenu ana pointi 6 juu yenu.
Yaani nikwambie kitu. Katika kitu ambacho unaona uongozi wa sasa wa Simba wanapambana kuhakikisha anashinda. Na mimi sijui hata anagombea na nani. Na inshallah Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya urafiki wangu mimi naye, namwombea dua ashinde uwekangu. Ana upuuzi wake unaotokana na ukoro, lakini mimi namwombea dua ashinde. Ni mtu mzuri, mtu mwema. Mimi nimejuana naye miaka mingi sana sana, nishaenda mpaka kwao kabisa Kilwa, kabla hata mambo ya mpira, wote tulikuwa tu katika mpira. Kwa hiyo ni mtu tunaofahamiana naye vizuri mno, na sio kwenda Kilwa mara moja, kwa mara kadhaa. Nakumbuka wakati anajenga nyumba yake Mbezi, sijui kule, wakati kwenye construction miaka hiyo, kumesha kwenda akanionyesha. Ni mtu wangu, maana yake mtu wangu, namjua vizuri na najua ameishi nao.
Pokea simu.
Huyu anawafaa kwa sababu ya usiri wake, anatunza mambo, mkubwa kifuani.
Ni kuwa mkubwa katika kifua chako. Anabeba ya club, anabeba ya viongozi wenzie, kwa hiyo ndio maana wanampambania. Sasa shida iliyopo ni hilo basi tu, basi sijui nasikia basi sijui nini, sijui utajua mwenyewe mkubwa.
Kama unaona mtu tena huko anaitakia nini Simba? Kwa sababu hawezi kuiombea Simba mazuri. Alafu hiyo, kwa hiyo ina maana wana Simba wenyewe wanajua nini cha kufanya. Huwezi kutupiwa paka usoni ukaendelea kukaa na huyo paka wako hapo hapo kwenye uso. Kwa hiyo tunakwenda kesho.
So propaganda hizi.
Ya nini sasa propaganda ya nini wakati kaongea?
Yaani ya mambo sio ya mambo sio machejo machejo hizi.
Machejo ya nini? Si unaona au sauti ya Bugatti huijui?
Nimesikia vizuri, tumesikia vizuri.
Ndio yeye. Kakwambiaje? Anatunza siri kifuani na nini na nini.
Hapa nani anazungumzwa?
Unajua unakwenda tokea tumekaa hivi tumepoteza vikombe vyote Simba. Sawa? Lakini tumekaa mtani anavimba vimba tu, anavimba vimba tu. Hatumtogovuli kwa tunavyotaka. Kwa hiyo ina maana wana Simba wanajua. Hivi wanavyoongea wanajua nani hivi na nini. Kwa hiyo wala halina shida. Kampeni ishakwisha, tunakwenda kesho kwenye 18 pale ndio tunakutana.
Au sio?
Mwenye msumeno wake, mwenye kiwembe, mwenye panga, anaenda kufanya pale Mwalimu.